Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam kilichopo wilaya ya Temeke. Katika uzinduzi huo, Makamu wa Rais Dr. Mpango amesisitiza kuwa viongozi mbalimbali pamoja na wananchi wote kuilinda na kutunza miundombinu hiyo, kwani ni faida kubwa na hasa katika miundombinu ya zimamoto na uokoaji. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ninapenda kuwashukuru wote walioshiriki kusimamia na kuhakikisha ujenzi wa kituo hiki cha kisasa unakamilika tena kwa viwango vilivyokusudiwa. Ninawapongeza pia wana Dar es Salaam na Wanatemeke kwa kupata kituo hiki kizuri. Lakini pia napenda niwapongeze Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na vyombo vyote vilivyo chini yake kwa kufanikisha miradi ya maendeleo na utekelezaji wa majukumu mengine yakiwemo ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Serikali inafahamu changamoto bado ni nyingi, lakini napenda nikupongeze Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji pamoja na askari na hata watumishi raia kwa kutekeleza majukumu yenu kwa ufanisi, weledi na moyo wa kujituma licha ya ugumu wa kazi na miundombinu isiyotosha. Napenda kutumia nafasi hii kuwatia moyo na kuwahakikishia kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayo dhamira ya dhati kabisa kuliimarisha na kuliboresha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kuwawezesha kusogeza huduma za zimamoto na uokoaji karibu zaidi na wananchi. Ndugu wananchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina dhamana kubwa ya kuimarisha hali ya usalama wa watu na mali zao. Na ninalipongeza jeshi kwa jitihada na nia thabiti ya kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa kuanzisha vituo kwenye wilaya mbalimbali katika nchi yetu na kupunguza athari zinazotokana na majanga ya moto na mengineyo. Lakini pia ujenzi wa kituo hiki ni hatua muhimu ya kusogeza huduma za kuzima moto na uokoaji karibu na wananchi wa Dar es Salaam, jiji letu kuu la kibiashara. Hata hivyo, tunavyoadhimisha miaka 59 ya Muungano, hamna budi kujipima ni kwa kiasi gani mmefanikiwa katika utoaji wa huduma ya zimamoto na uokoaji katika nchi nzima. Ni lazima kuhakikisha mfumo wenu wa kiutendaji unatija katika utoaji huduma kwa jamii yetu, na hasa kutokana na ongezeko la watu na ukuaji wa miji nchini. Ni lazima tuhakikishe kuwa jeshi letu liko imara na liko tayari kukabiliana na majanga ya moto na majanga ya aina nyingine, yakiwemo matetemeko ya ardhi, mafuriko, vimbunga na ajali za barabarani, angani, majini, na kufanya hivyo kwa haraka. Sasa wote tumemsikia Kamishna Jenerali ameeleza bado kuna uhitaji wa vituo vipya. Nadhani kama nimesikia vizuri ni vituo 175 vya zimamoto na uokoaji katika wilaya na maeneo mengine nchini. Lakini changamoto nyingine amezitaja na kwa ujumla wake zinahusu uhaba wa fedha. Kwa hiyo lakini napenda niwatumie nafasi hii kuwahakikishia kwa serikali ya awamu ya sita imeweka kipaumbele cha juu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokwamisha utendaji wa jeshi hili. Na tayari serikali imeanza kuzishughulikia baadhi ya changamoto ikiwemo kuboresha miundombinu, vitendea kazi pamoja na ajira. Lakini kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri, hatua Ya kukopa mkopo wa dola milioni 100 kutoka Abu Dhabi zimefikia hatua nzuri, na naomba nichukue nafasi hii kumtaka Waziri wa Fedha na Mipango aharakishe upatikanaji wa mkopo huu na ikiwezekana fedha hizi zipatikane ndani ya mwaka huu wa 2023. Mkopo huu ukipatikana, hizo changamoto za uhaba wa vifaa, vituo vichache, askari wachache hawatoshi, lakini pia mafunzo, lakini pia miundombinu na hata stahiki za askari wetu, mimi naamini tutazipunguza kwa kiasi kikubwa kama sio kuzimaliza kabisa. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi na viongozi wote wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ndugu wananchi, ninapenda kugusia maeneo ambayo ninafikiri ni muhimu tuyazingatie na kufanyia maboresho ili kuongeza ufanisi na tija wakati jeshi letu likitoa huduma ya zimamoto na uokoaji. Eneo la kwanza ambalo naamini linapaswa kufanyiwa kazi ni ukaguzi wa kinga na tahadhari kwenye maeneo mbalimbali. Nimefurahishwa sana na ushiriki wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika kutoa ushauri wa kitaalamu kwenye miradi ya kimkakati ya serikali, ikiwemo ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere la kuzalisha umeme, lakini pia bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda hadi Chongoleani kule Tanga. Lakini bado kuna mapungufu katika kufanya ukaguzi wa mara kwa mara na hata kusoma ramani za majengo na kutoa ushauri katika maeneo ya makazi ya watu. Kwa mfano, hivi sasa hapa Dar es Salaam tunashuhudia ongezeko kubwa la vituo vya mafuta karibu na makazi ya watu, na hili linaonekana pia katika miji yetu mingine. Na sina hakika kama kweli kaguzi na tathmini za kina zilifanyika kabla ya vituo hivi kujengwa. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwenu, hakikisheni taratibu za kisheria zinafuatwa na ukaguzi husika unafanyika.
Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa ili kuhakikisha kuwa changamoto zinazolikabili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji zinapata ufumbuzi. Hii ni pamoja na ununuzi wa boti mbili za uokoaji majini. Serikali imeliwezesha jeshi kupata mkopo wa masharti nafuu wa euro milioni 4.9 kutoka serikali ya Austria kwa ajili ya ununuzi wa magari 12 ya kuzima moto, yakiwemo magari mawili ya ngazi kwa ajili ya majengo marefu. Tatu, jeshi kuwezeshwa kukamilisha ujenzi wa vituo vya zimamoto na uokoaji Chamwino na Nzuguni jijini Dodoma pamoja na kituo hiki ambacho unakifungua leo. Tano, mazungumzo yanayoendelea yatakolipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji vitendea kazi vyenye thamani ya dola za Kimarekani 100 milioni. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kituo hiki kikuu cha zimamoto na uokoaji Dar es Salaam. Naomba sasa niwasilishe taarifa ujenzi wa kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili ulianza mwaka 2010 kwa kutumia mkandarasi. Jengo hili lilitarajiwa kuwa ofisi za makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kabla ya serikali kuhamia Dodoma. Jengo lilipandishwa hadi kufikia ghorofa ya tatu na lilikuwa limegharimu shilingi bilioni 1,696,287,613 na senti 72 kwa wakati huo. Mwezi Juni 2021 serikali ilipatia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kiasi cha shilingi bilioni 2 397 milioni 178 675 na senti 40 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa ghorofa tatu zilizokuwa zimepandishwa ili litumike kama kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam. Ujenzi ulifanyika kwa kutumia utaratibu wa force account na ulikamilika Oktoba 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kimegharimu shilingi bilioni 4 93 milioni 466 elfu 289 na senti 12.